Akitoa ufafanuzi wa hoja za wajumbe juu ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema hatua hizo ni pamoja na kupunguza au kusamehe kodi kwa baadhi ya bidhaa pamoja na kuweka bei elekezi zinazoendana na hali za wananchi.
Na jitihada za serikali sasa hivi, kwa sababu moja katika hoja ambao walioeleza wajumbe kwamba mfumuko wa bei unatokana na bandari yetu kuto kuhimili vishindo vya kupokea makontena mengi, na kweli hilo sasa hivi swala sasa hivi tayari tumetengeneza dry dock pale Maruhubi, tayari yale makontena yakifika tu pale, makontena yaliyokuwa hana vitu yanapelekwa Maruhubi.
Akitoa ufafanuzi juu ya matatizo mbalimbali yanayozikabili taasisi na mashirika ya umma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum amesema serikali imeandaa mpango madhubuti wa kurahisisha utoaji wa huduma ikiwemo upatikanaji wa vyombo vya usafiri kwa taasisi hizo.
Kuna gari ambazo zitakuja kwa ajili ya viongozi wetu, tayari tulishapitisha katika vikao vyetu vya serikalini. Kuna magari 150 yanakuja. Mheshimiwa, kuna gari ambazo zitakuwa za kamati, kuna gari ambazo zitakuwa za viongozi na kuna gari nyingine ambazo zitakuwa za watendaji wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Zote ziko katika utaratibu wa kuja na tunaamini kwamba hizi gari zitaingia angalau kabla ya mwaka ujao wa fedha ukifika.
Wakichangia hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya makamu wa pili wa rais, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wameiomba serikali kuyatafutia ufumbuzi matatizo yanayowakabili wananchi hasa yanayotokana na kero za muungano. Baada ya majadiliano na ufafanuzi wa hoja mbalimbali, wajumbe hao waliidhinishia ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar zaidi ya shilingi bilioni 75 milioni 316 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Zuena Manga, ZBC.